Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Babu Tale na yeye naona hajaweza kukaa kimya.
Kabisa.
Hajaweza kukaa kimya kuhusiana na kuzungumza japo kidogo tu swala zima la Mama Diamond kumtambulisha baba wa Diamond mzazi ambaye ni Mzee Salumu Idi Nyange, au sio?
Yep. Kweli.
Kwa kweli imekuwa ni gumzo kubwa, nadhani kila mmoja anafahamu toka juzi Ijumaa
Yeah, ilikuwa Ijumaa.
Ijumaa ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, leo Jumatatu, naona gumzo ni kubwa, watu wanajiuliza maswali ambayo hayana majibu.
Jumapili, leo Jumatatu.
So Babu Tale na yeye bwana ameona azungumze. So unajua hata naye ni manager na mbunge pia.
Yeah, meneja wake na ni mbunge.
Kwa hiyo maana yake yule ana nafasi kubwa sana kwa Chibu pale. Kwa hiyo anaweza akatoa ushauri, anaweza akasimama kama mzazi.
Yeah, sure. Yeah, kabisa.
Akasema bwana ABCDE.
Na Babu Tale kidogo asivi hata maongezi yake ni maongezi fulani ya busara, ya hekima nini.
Hekima.
Lakini sasa ndo watu wanalalamika, kina Babu Tale wanafanya nini? Kwa nini Babu Tale asimshauri Diamond? Kwa nini Babu Tale asifanye kile hiki kwa ajili ya Diamond kuhusiana na huyu baba? Ni kwa sababu ni watu wenye busara, wenye watu ambao wana hekima zao. Lakini sasa yeye pia aweza kaingilia ndani ya familia kwa sababu yeye akaingia ndani, babako si ilikuwaje, wakati yeye kazi yake ni kumanage muziki wa nani?
Akaingia kabisa yani.
Wa Diamond. Kwa hiyo anaamua tu kucheza nengo yake.
Okay. Sasa Babu Tale bwana amekuja akaposti picha yake akiwa yeye pamoja na Diamond. Na kuja kuandika huu ujumbe kwamba nipo na mwananchi wangu wa Moro Kusini Mashariki.
Okay. Yupo na mwananchi wake.
Wa Moro Kusini Mashariki.
Okay.
Anasema ndugu Nasibu Salumu Idi Nyange. Tayari naye huyu ameshaunga mkono.
Kwa maana yake ameshapitisha jina.
Ameshaunga mkono.
Yeah, amepitisha kabisa, yani lile la ndugu Nasibu Salumu Idi Nyange.
Anasema kwamba karibu uje uwekeze nyumbani kwenu kijana wangu. Mamako ameshasema, naomba sasa utekeleze. Moro mpya, Diamond wa Moro.
Da. Amekuwa
Yaani huyu ni mbunge, ye kazi yake ni kupeleka maendeleo kwenye jimbo lake. Kwa hiyo ameona hii ni fursa. Unaona, ameona hii ni fursa.
Acha nitumie.
Wacha niitumie.
Kwa maana yake anamkaribisha Diamond naye pia akawe mwananchi wa Moro Kusini.
Akawe mwananchi na apeleke maendeleo kule, akawekeze kule.
Maendeleo kule. Akawekeze kule.
So baada ya kusema hivyo, naona hapa Romy Jons akaja akasema, da, naona bosi ulisikiliza mashamshamu vizuri kabisa.
Kwa makini.
Romy Jons bwana, Romy Jons ni moja kati ya mtu ambaye anasikitika sana, anawaza mambo mengi ambayo hayana majibu. Kwa sasa kwamba mwisho wa siku Mama Diamond atasema Diamond ni mtoto wangu mwenyewe. Kwa sasa kwamba anasema kwamba unapiga kazi kote kote, kuhudumia wananchi, bado kusikiliza mashamshamu.
Babu Tale.
Babu Tale. Sasa Babu Tale kwani akisikiliza mashamshamu kwani nini?
Sio tatizo, sio kesi.
Kwa sasa kwamba Romy Jons fundi umeme. Electric huyu anatangaza kumbe matangazo yake ya fundi umeme. Kwa sasa kwamba mwisho wa siku mtasema Diamond ni mtoto wa Uncle Shamte jamani. Tendeni taratibu taratibu. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Kim huyu akaja akacheka kweli kweli. Huyu ni mtu wa nani?
Wa mambo ya IT wa Wasafi.
IT wa Wasafi pale. Kwa sasa kwamba kama ni kubadilisha jina abadilishe na sura, maana anafanana sana na Mzee Abdul. Mwisho atasema na Fela ni baba yake, maana si muda mrefu ataanza kutafuta anasema kwamba sijui ataanza kutafuta watu mdogo mdogo. Jamani.
Atakuja aseme Mkubwa Fella ne ni babake.
Anasema kwamba jamani, hizi pesa tunatafuta tu. Zisitufanye tusahau ya kesho.
Okay.
Kwa kuna watu ambao wanamuona Diamond anafanana sana na Mzee Abdul, eh?
Yeah, kuna kama mfanano fulani hivi kuongea, wengine
Lakini asivyo watu wanaanza kukatoa kwa mfanano.
wanaanza kumweka nanili yule mzee mpya ambao marehemu Salum Idi Nyange.
Sasa huyu hapa mwingine anasema kwamba ila ukweli utabaki pale pale, sio dingi yake, sio dingi yake tu. Hakuna cha laana, hakuna cha kuombea mabaya, hakuna cha nini. Mama ameweka ukweli. Na lazima ukweli unauma, ukweli uume.
Ameongea ukweli.
Kwamba wanasema lazima ukweli siku zote unauma, au sio? Mwingine anasema kwamba da, muache bwana, amefuata ujombani Kigoma.
Kwamba Diamond sasa anajitaga ni Manyema.
Wa Kigoma, Manyema Kigoma. Na Manyema upande wa mama
Kwa sababu manake akienda Moro Town pale ni nyumbani.
ni nyumbani.
Watu wa Morogoro, oh yeah.
Sasa hivi wa Kigoma tena ile miaka 10 tena wamesahau. Miaka 10 ya muziki wa Diamond alifungia kule Kigoma, lakini atabaki kule kule kwa sababu si mamake yuko kule. Ni wa Kigoma, kwa maana yake naye anabaki kwa mama. Kwa sababu si toka zamani nisi kwenda Kigoma kwa sababu ya mama.
Yeah.
Kwa hiyo atabaki kule kule Kigoma. Moro tena itakuwa labda hata nanili, lakini watu washaga wa mission wa Kigoma fresh.
Huyu hapa anasema kwamba wewe huyo wa Kigoma, huyu kwamba huyo lakini ni mule mule, kwamba wewe huyo ni wa Kigoma huyo, lakini ni mule mule tu, Waruguru wafupi na Waha wafupi pia. Sasa kwamba namuona Nasibu Salumu Nyange, tupo live Wasafi FM, nasikiliza hapa. Nasema alhamdulillah. Umeingia sasa kwamba da, hii ni kubwa kuliko jamani. Kwa sababu kwamba kama una harusi na send off, tafadhali naomba unifollow.
Kwa matangazo hayo.
Sasa kwamba hii familia imekosa kabisa washauri makini na ya masuala ya kijamii. Mnashindwa kabisa kutofautisha branding issue na maisha ya uhalisia. Hivyo mnajua watoto au wajukuu watasimama katika mstari gani? Watu wa karibu mnachekelea, mmekenua meno nje, kisa mnatetea mshahara wenu. Na wewe Babu Tale ambaye ndo mtu unayetazamwa kuwa na busara katika tasnia, nawe unakenulia meno swala kama hili. Huyu mwingine anasema anaendelea kusema kwamba ndio mnajaribu, kwamba ndio mnaharibu kabisa na mziki wake nyie kwa kuendekeza upuuzi kuliko kazi zenyewe, kuliko kazi zenye future hata kwa vizazi vijavyo. Huyu Mama Dangote akili zake anazijua mwenyewe, ametawaliwa na mitandao kuliko chochote kile, busara hakuna tena. Yeye anachowaza ni umaarufu wa kiki tu, kakosa maarifa.
Tunaandika, tunalaumu familia za watu.
Acha. Acha.
Jamani.
Kwa sababu kwamba yani imenisikitisha sana kiukweli. Kijana wa watu yupo kwenye mawazo ya TV kufungiwa, lakini tena bado anaongezewa na hili. Mama alishindwa kusema sawa, Diamond na Ricardo Momo ni ndugu, kwani binadamu wote ni sawa. Sasa kuliko hivyo alivyomfanyia mzee wa watu, amesadiki kwamba amesadiki kuongea na vitu ambavyo si rafiki katika jamii, hata kwa watoto hairuhusiwi. Kwa kweli Tanzania inafika wapi huko? Kwamba mzee Abdul alivyokuwa anaongea nini, unajua.
Nauma. Ilibidi na unajua alianza kuongea na vitu vingine ambavyo sio kabisa, ambavyo yani kiasi kwamba vinamwaibisha mama, vinamwaibisha mtoto, na yani sio vizuri.
Sasa kwamba kamkataa baba yake kisa kawa bilionea. Kama sio baba yake, undugu wake na Queen Darleen wanatoka wapi?
Shajibiwa maswali hayo.
Swali yote ishajibiwa.
Shajibiwa yote.
Yaani kinachofuata sasa hivi ni marudio tu. Hasa kwamba si rahisi kuamini kilichotokea. Ile inabidi kuamini tu kwa imani. Mpenda anayekupenda. Usimfanyie kwamba usimfanye akupende ingali umpendi. Ufundi wa kwamba sasa kwamba sijui mambo tena kitandani hapa na mambo kama yale. Sasa kwamba maisha yanaenda kasi jamani. Aliye kwenye ndoa anatamani kuachika, ambaye yuko kwenye ndoa anatamani kuoa na kuolewa. Haya, njooni DM tuchati pamoja. Haya mambo tuyaachie wenyewe.
Watu wanatangaza kwamba
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.